Pikipiki ina kitu kama hii babu.
Siyo baiskeli bali hii ni pikipiki ikiwa imefungwa kengele ya baiskeli. Sababu hii ikiwa ni pamoja na baadhi ya waendesha bodaboda jijini hapa kudaiwa kuchomoa vioo vya pembezoni vinavyompa fursa dereva kuona nyuma, yaani side mirror. Ni sababu zinazoipelekea TBC kuwasaka walipo ili kujua kulikoni haya.
Yaani akili yangu imenituma kwa nitoe side mirror, nitoe haya mazaga hapa hivi nani haya hapa mbele, yani baki hivi. Yani kuna ile kuigana, umeona kwamba huyu mmoja kafanya hivi labda na mimi nifanye.
Kutoa side mirror blaza, sema hii swala ambalo halitetei, yani haliteteeki, ila ni udereva tu wa mjini ambao mara nyingi watu wakiweka hii side mirror, kwa sisi vijana tunaona kama vile unaendesha bodaboda mzee. Tunasema kwamba hii pikipiki ya kizee.
Ila tatu ni lile kundi la vibaka. Kwa hiyo ina maana akifungua zile side mirror wakati wa kupenya kwenye msongamano wa magari, ili asifanyaje, asikamatwe.
Vipi kuhusu leseni ambacho ndicho kitambulisho kinachoonyesha mhusika anazo sifa za kuendesha chombo hicho?
Ndio wako bodaboda wengi ambao hawana leseni. Hao ni wale wanaojifunza pikipiki, wanajifunza usiku, asubuhi tayari madereva. Kwa kufuatilia pia leseni unaona kama vile ni kazi. Na changamoto nyingine kwa madereva ambao labda wanajielewa tuseme, ukiona hana leseni basi utakuta ni hana nini ile TIN number au hana kitambulisho cha taifa, hana zile namba za NIDA, kwa hiyo huwezi pia kupata leseni.
Baadhi ya waendesha pikipiki jijini hapa wanashauri mamlaka husika kutoa adhabu kwa wanaofanya vitendo hivi ambavyo ni kinyume na sheria.
Weka sheria, weka mpango mkakati. Bodaboda, mtu anayefanya biashara za bodaboda anatakiwa afanye nini? Umenielewa? Afate zile sheria, tutapunguza ajali barabarani, wizi.
Wanapokamata watu kama hao waweke kwanza ndani hata miezi 6 au mwaka, ili kuonyesha mfano kwa wengine.
Je, mamlaka zinaliona hili?
Sasa hiyo imekuwa changamoto kwa wengi, lakini tumekuwa tukijaribu kuwaelimisha. Chombo kuwa kizima ni kwamba side mirror zote ziwe vizuri.
Na ni hatua zipi zinachukuliwa kudhibiti vitendo hivi?
Kwa sisi tunapofanya operations zetu mara kwa mara, pia tumekuwa tukikamata na tunachukua hatua za kisheria ikiwepo kuwapigisha faini za papo kwa papo, lakini pia wengine huwa tunawapeleka mahakamani kulingana na hali halisi yenyewe.
Aidha, kamanda huyo amewataka madereva bodaboda mkoa wa Dodoma kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali zisizo za lazima. Linus Gamarwa, TBC.